Ni tangu Julai 26 mwaka huu tulianza kushuhudia michuano mbalimbali ya Olympic huko Paris, Ufaransa, na Uncle Snoop akiwa ni miongoni mwa watu ambao upande wa promotion wa michuano hii alikuwa mstari wa mbele sana, na nilikupatia pia taarifa namna ambavyo alihusika katika ufunguzi wa sherehe za michuano hii ya Olympic, ambapo yeye pamoja na mmoja wa watu maarufu huko Ufaransa walihusika kwa kushika hizi ni mwenge wa Olympic. Na tangu kuanza kwa michuano mpaka sasa Uncle Snoop ama Snoop Dogg ameonekana katika event mbalimbali. Sasa imewekwa wazi kuwa Snoop Dogg kuhusika upande wa Olympic, hasa upande wa masuala ya promo, kila siku tangu kuanza kwa mashindano haya analipwa kiasi cha fedha dola 500,000, na hiki ni kiasi ambacho analipwa katika siku zote, yani kuanza kwa michuano mpaka mwisho. Na ufahamu tu michuano hii imeanza Julai 26 na itaenda mpaka Agosti 11, ni siku takriban 5 tu zimeweza kusalia, licha kuwa kabla ya Julai 26 kuna baadhi ya michezo ambayo tayari kumekwisha kuanza, hasa upande wa soka. Ukijumuisha sasa hizi siku kuanzia Julai 26 mpaka Agosti 11 ni takriban siku 16 za michezo hii. So kama kila siku analipwa dola 500,000, ambayo hii kwa pesa za Kitanzania ni takriban dola bilioni 1.3. So kwenye siku 16 rapa huyu atakuwa ameingiza jumla kiasi cha fedha dola milioni 8, sana pesa za Kitanzania bilioni 21.6. Ni kiasi kikubwa sana ambacho rapa huyu anakiingiza upande tu wa kuhefana kushow up kwenye events mbalimbali za michuano hii na bila kutumia nguvu yote. Tena ni fedha nyingi ambazo anazingiza nje na muziki ambao kwa sasa hayupo kwenye prime. Hii hapa ni SnS Management.